Uchaguzi kwa ujumla tulijipanga kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa linajulikana kwamba kufika tarehe 27 mwezi wa 11 2024 itakuwa ni uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye miji, lakini kuna vitongoji na vijiji. Kwa hiyo hiyo ilieleweka. Kwa sisi mjini hapa ni kwenye mitaa kwamba tulikuwa tunajua tuna zoezi la kuchagua mwenyekiti wa mtaa pamoja na wajumbe wake. Kwa hiyo kama chama, kwa maana na mimi pia kwa nafasi yangu ya udiwani naingia kuwa ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata. Kwa hiyo kata ilipanga mipango, lakini pia CCM wilaya, CCM mkoa, lakini pia mpaka CCM taifa wote tulishiriki, lakini pia na matawi kwa kushirikiana na mabalozi tulikuwa tunajua kwamba tuna jukumu la kuhakikisha tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na lengo kubwa likiwa ni kushinda mitaa yote minane tulionayo ndani ya kata yetu ya Iyela. Katika hilo kwanza tunamshukuru Mungu, sisi wana Iyela tumefanikiwa mitaa yote minane kuwa ni ya CCM, kwa maana kuwa ya kijani, lakini si tu kwa wenye viti mpaka na wajumbe wote pia ni wa CCM. Kwa hiyo hatuna mtaa hata mmoja katika mitaa minane ambao tumeupoteza ama umekwenda upinzani. Lakini pia umeuliza swali kwamba kwa asilimia ngapi. Kwa kweli tumeshinda kwa asilimia kubwa, kwa sababu hakuna mtaa hata mmoja ambao waliotukaribia wenzetu wapinzani. Na mara nyingi upinzani ulikuwa ni kati ya CCM na Chadema, pamoja na kuwa kulikuwa kuna Chauma, kulikuwa kuna Kafu, kulikuwa kuna ACT. Kuna baadhi ya mitaa ushindani ulikuwa ni kati tu ya CCM na Chadema, baadhi ya mitaa ilikuwa CCM, Chadema, Chauma na ACT, sehemu zingine ilikuwepo Kafu, Chauma, Chadema na CCM. Lakini tunashukuru kwa asilimia kubwa mitaa yote hiyo CCM tumeshinda. Uchaguzi ni uchaguzi, unajua watu wasirahisishe. Uchaguzi hauna udogo, kwa sababu wewe unajipanga na mwenzako naye anajipanga. Ni namna gani sasa unafanikiwa? Ni vile wewe ulivyowekeza katika chama chako, katika wananchi wako, lakini pia hata katika kampeni zako ulisema nini. Hilo nalo linasaidia sana. Lakini kampeni kila mmoja amefanya, lakini pia kila mmoja alikuwa anataka kushinda, lakini CCM ndo tumeshinda, watu wametuelewa. Kuna baadhi ya mitaa kulikuwa kuna vyama zaidi ya viwili vitatu, na hiyo lakini haimaanishi ni kwamba hao watu walisusa, hapana, isipokuwa tu ni kwamba waliangalia wao waweke wagombea eneo lipi na lipi. Lakini katika kata hii hakuna sehemu hata moja wagombea waliosusa, na wala hakuna hata vurugu yoyote iliyotokea baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa. Kwa kweli usalama ulikuwa mkubwa, tunalishukuru sana jeshi la polisi, lilisimama vizuri, lakini pia tunawashukuru wananchi wote kwa sababu hata wananchi wenyewe walitambua kwamba kuna maisha baada ya siasa, kwamba leo tunaingia kwenye uchaguzi, lakini baada ya kesho hatutokuwa kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kama tukileta vurugu, tukifanya nini, tunaleteana vurugu wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kwa sababu wao wenyewe wameona kwamba kilichokuwa kinahitajika ni haki, uchaguzi uende kwa usalama na amani, basi na sisi tuliishi kwenye hilo. Kwa hata jeshi la polisi wenyewe walisimama kwenye nafasi yao kama ile inayosema nani, ulinzi wa raia na mali zao. Kwa hiyo na wenyewe walilifanya hilo. Kwa hiyo kwenye vurugu upande wa kata yetu haijatokea mahala popote. Kwa sababu bado hatujakutana nao, lakini ninaamini kupongeza ni lazima kuwepo, kwa sababu unapokubali matokeo ina maana tayari umekubaliana kwamba umeshindwa. Kwa hiyo pongezi sio lazima mpaka hata atokee. Kile kitendo cha kusaini tu zile fomu na kukubali matokeo basi ni kupongeza. Leo tulikuwa kwenye uchaguzi wa mitaa, kampeni ama nani zilikuwa zinafanyika kwenye mtaa husika. Lakini tunapokwenda katika uchaguzi mkuu wote tunaotarajia kwenda, tunakwenda katika uchaguzi ambao utahusisha kata, utahusisha jimbo, utahusisha taifa, kwa maana kuna kumchagua rais, kuna kumchagua mbunge, lakini kuna kumchagua diwani. Sasa huku kwenye mtaa mnasimama kwenye mtaa husika. Tukija kwenye kata tutasimama kwenye mitaa, kwamba sasa na mitaa inatofautiana, kila mtaa una changamoto zake. Utawaeleza nini katika mtaa A kwenda mtaa B kwenda mtaa C?
Watakavyokuelewa. Na unawezekana kuna sehemu usipate kura, kuna sehemu ukapata, na kuna sehemu ukapata zaidi, kuna sehemu ukapata kiasi na nini, kwa sababu ni namna gani ule mtaa husika ambavyo ulivyo kupokea. Lakini hilo uliouliza hapo tena tunakwenda tena kwenye jimbo. Kwenye jimbo changamoto yake tena itakwenda sio tena kwenye kata, itakuwa kwenye makata, kwamba badala ya kata moja zitakuwa ni kata 36 zote za jiji la Mbeya. Kwa hiyo na kwenye tena itategemea na yeye mheshimiwa mbunge karata zake huko atazichanga vipi, lakini pia kwa mheshimiwa rais. Kwa hiyo chama sasa mkoa, chama wilaya kwa kushirikiana na kata, ndio sasa mipango itapangwa, tutajua sasa tutoke katika njia ipi. Mimi ninachotaka tu kuambia tu sasa vyama vya upinzani, zile kauli ambazo zilizokuwa zinazungumzwa za kwamba hawa wanani wenye viti wamepewa tu wenye kiti, si wamefanya nini, hizo ziishe, wasimame sasa katika kujua hawa tayari sasa ni viongozi waliochaguliwa na wananchi na wako sasa kwenye serikali, wafanye kazi kwa serikali. Kikubwa wao sasa wanatakiwa tu watii na kuzingatia sheria na miongozo inasema nini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.